Gilly Bonny Online TV.
Kamati kuu ya chama chetu iliyoketi tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwa njia ya mtandao iliazimia kwamba uzinduzi wa mikutano ya hadhara utafanyika tarehe 21 mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia kwamba uzinduzi huo utaendelea kufanyika kama ilivyopangwa tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kwa uzinduzi rasmi utafanyikia jiji la Mwanza kwenda kanda ya Serengeti mkoa wa Mara. Utafanyika pia mkutano wa uzinduzi kwa upande wa kanda ya Serengeti. Tatu, niwaeleze tu ni kwa nini ni tarehe 21 mwezi wa kwanza. Tarehe 21 mwezi wa kwanza ni siku kubwa sana kwa chama chetu, yenye historia kubwa ndani ya chama chetu. Ni kwamba chama chetu kilisajiliwa tarehe 21, kilipata usajili wa kudumu tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 1993. Kwa hiyo tunapokwenda kuzindua mikutano ya hadhara tarehe hiyo, chama chetu kinakwenda pia kutimiza miaka 30 tangu kilipopata usajili wa kudumu. Kwa hiyo tarehe 21 mwezi wa kwanza ni tarehe ambayo ina historia na chama chetu. Kwa hiyo ni tarehe muhimu sana kwetu kama chama, na ndio maana tukaichagua kwamba baada ya miaka 7 ya kutokuruhusiwa kufanya siasa za kwenye majukwaa, siasa za mikutano ya hadhara, basi tukafanya uzinduzi siku chama kinatimiza miaka 30 tangu kilipopata usajili wa kudumu. Jambo la nne kuhusu uzinduzi ni kwamba uzinduzi huu utaambatana pia na uzinduzi wa ajenda za kitaifa za mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutakwenda kuyasema ndiyo yatakayotuongoza katika mikutano yote ya hadhara, na baada ya uzinduzi ngazi nyingine zitaendelea pamoja na ajenda za kitaifa, lakini na ajenda za maeneo yao mahususi. Na nipende kuwaambia tu kwamba maandalizi tayari yameshaanza na yanaendelea kwa kutoa taarifa kwenye vyombo husika pamoja na kulipia viwanja. Kesho Jumatatu tutakwenda kulipia viwanja kwa sababu kuna viwanja vinamilikiwa na halmashauri. Kuna gharama ambazo lazima uzitoe ili uweze kupata viwanja hivyo, na tumejulishwa, tulishawasiliana nao tangu wiki iliyopita. Viwanja hivyo hakuna mtu mwingine ambaye ameviomba. Tunakwenda kukamilisha taratibu za malipo kesho kwa ajili ya kuwa na viwanja hivyo, na tutapeleka taarifa rasmi kwenye mamlaka husika zikiwemo polisi kwa ajili ya utaratibu wa kupatiwa ulinzi. Na hatutegemei kwamba kutakuwa na figisu zozote kwa hatua ya sasa. Kwa hiyo tunaamini maandalizi yetu yatakwenda vizuri na mikutano itafanyika kama ilivyopangwa. Lakini nitoe tahadhari moja. Tumezisikia kauli za waziri wa habari ndugu Nape Moses Nnauye akiviasa vyombo vya habari kwamba vinatakiwa sasa eti vikabalance story ya mikutano ya hadhara.
Hii ni kauli ambayo imetoka wakati ambao sio wakati sahihi, kwa sababu Nape anataka kuturudisha kule kwenye usiku wa giza ambako tunapambana kutoka huko kwenda kwenye mwanga. Kauli hii malengo yake ni kuvitisha vyombo vya habari visirushe mikutano mubashara, kwa sababu kama unarusha mubashara utapata wapi fursa ya kwenda kubalansi hiyo story serikalini? Na Nape atuachie. Rais Samia ameshasema, amewaambia wanachama wa chama chake wakajibu hoja. Nape aviache vyombo vya habari vifanye kazi yake kwa uhuru, visirudi kule tulikotoka kwenye zama za giza. Na tunaomba ndugu zetu vyombo vya habari msiwe na hofu, kwa sababu sisi ni watu siku zote tunazungumza hoja, mikutano yetu inaendeshwa kwa hoja. Aviache vyombo vya habari vitimize wajibu wake, vyama vya siasa vitimize wajibu wake, ili tuende sasa tukajenge taifa kwa pamoja na lenye mshikamano, bila vitisho, bila kurudishana nyuma, kwa sababu zama hizo za giza tunapambana kutoka huko kuingia zama za mwanga. Na mwisho niwajulishe tu maandalizi ya mapokezi ya makamu mwenyekiti wa chama bara Mheshimiwa Tundu Lissu yanaendelea, na mtapewa taarifa rasmi ya utaratibu, njia atakayopita, mapokezi yatakuwaje. Jukumu hilo litafanywa na uongozi wa kanda ya Pwani mapema iwezekanavyo. Ngazi ya taifa tunakwenda Mwanza kwa ajili ya uzinduzi wa mikutano na Musoma tarehe 21 na 22. Hatimaye tutarudi Dar es Salaam kuja kushirikiana na viongozi wa kanda ya Pwani katika maandalizi na mapokezi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu. Kwa hiyo leo kwa kweli nimeona niwaite nizungumze hayo kwa ufupi, na niombe sasa, niko tayari kwa maswali kadiri ya mlivyojiandaa. Ndugu Apollo, ratibu hilo.
Ndugu waandishi wa habari, sasa baada ya kusikia haya ambayo tulitaka kuwajulisha Watanzania kwa kupitia nyinyi, kama kuna maswali yoyote naomba nikaribishe maswali. Karibuni. John, karibu.
Asante. Ndugu John Mrema, hofu kubwa ya serikali pamoja na
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.